Kama Betty Bayo ameuawa na Tash. How
We guys, hebu tusikize huyu kijana anaitwa Boychild OTC. Hey, hey.
comes Tash alikubali Betty Bayo akiwa na watoto wawili na alikuwa anajua baba ya hawa watoto?
We, hapa ni kama kimeumana. Guys, what do you think about it? Naona Boychild hapa ameandika kikulacho kinguoni mwako. Kanyari was in the limelight. Endelea Boychild.
Huh? This guy was on a mission. Huyu jamaa
Mission gani? Hebu tuambie Boychild, mission gani?
alikuwa na nia fulani kwa Betty Bayo.
Nia gani hiyo? Tunataka kujua ni nia gani.
Alikuwa anajua Betty Bayo is desperate for love.
Oh, alafu
Alikuwa anajua Betty Bayo ni desperate. Ndio sasa akanyemelea hapo, anampenda, sijui ako na mapenzi mingi. Hata Delila alifanya the same kwa Samson. Mwishowe Samson akang'olewa macho. Betty Bayo sasa ameng'olewa uhai. Ameng'olewa
we, lakini tuseme tu ni time yake ilikuwa imefika. Juu kama sio time yake ilikuwa imefika, angekufa. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, imagine. Aki wewe boy child guy.
uhai. Akakufa. Labda Tash amemlogesha. This guy is behind everything concerning Betty Bayo. Mimi huyu jamaa simuamini.
We boy child aki uogopi na kuna cyberbullying yenye ilipitisha. Uogopi.
Huyu jamaa mimi simuamini. Hata hajawahi posti watoto wake.
Ana watoto. Ana watoto. Si bibi wake wa kwanza alikufanga na maybe hawakuwa wamezaa. Aki woye, tusimuongelelee sana.
Kwani hakuwa na watoto wake? Huwa na posti tu watoto wa Kanyari. Kwani yeye hakuwa na watoto wake? This is how you confirm this guy was on a mission. Huyu jamaa alikuwa kwa mission. Mimi hamwezi niambia kitu. Wewe si Gomadha ako na watoto wawili na unajua baba yao ni nani? Huyu jamaa hayuko kwa mission. This is Boychild, Bigger Paul.
Umesema we think about it philosophically. Eish. Kizungu nayo. So guys, what do you think about this boy child vile anasema? Allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya pia maoni yao ni gani. Lazima tuangalie vile Wakenya wanareactia hii video. Haya, na msipochunga Tasha ataua watoto wa Betty. Haya. Haya. Nyingine inasema inawezekana haki amuoni alama kwa shingo. Bro, wacha hivyo vile unaongea si poa. By the way, si poa. Chiwawa alijua mali iko. Pia kuna hii story ya kuwa alimpiga chupa ya tei, that's why she bleed from the head injury, cause hata kwa picha ako na bandage kwa kichwa. Tena aliepa 2 days before her death. Aki woye, si alikuwa US kufanya kazi. Haya, na first wife wake alikufa pia. Mbona watu wasijiulize maswali? So bibi ya Tash anafaa kuwa immortal wenyewe, even fools grow old. Saa wenye watoi hawafai kuolewa tena ama just asking with Walai ni yeye. Nalaumu Betty for confusing kids with baba and dad. Angekaa single cause Kanyari was providing his kids. We ongea, mimi sitakuwa. Hope uko na lawyer. Hii kesi itakuwa funzo to ladies with their trusting nature. What if Kanyari? Hata mimi naona hivyo kabisa. Wacha na hao wanaongea ujinga, tuko na Tash hadi mwisho. Ati na nyinyi mtauawa.
Wacha ukufe tuseme mamako amekutoa kafara, konokono mzee akili kama mkebe ya makaa. Wenye wako na watoto wawili wawili wasioleke ama. True, Betty was desperate for love. That's why alikuwa anamrisha. I don't think you will trade for this story. It is very true. Wacha uongo, Mungu anakuona, shetani hutembea kwa wanadamu. Sure. Aha, mtu akiwa na kansa nywele huisha kwa kichwa. Mbona Betty alikuwa sawa? Hata mimi naona ni yeye jamani. Ulikuwepo. Kwa hivyo ukipelekwa ndani uko na evidence ama ni kupayuka tu? Tash anaonanga future, tell us ndio atafute Betty Bayo. Betty alikufa peke yake, usihusishwe watu wengine kwa hiyo kifo. You may be right. Let's broaden our reasoning. Exactly. Kama mimi sawa hapo you are true man, Tash Murogi. Haya, toboa kabisa. Na kuunga mkono bro. Tash ni malaya, ghasia, takataka, asakae akazae watoi wake. Then nauliza anataka kuclaim watoto sio wake, rusheni mawe nijenge. Bro, uko na kaukweli mahali. True, true, hujakosea. Me too. So ukitaka kuua mtu unakaa naye 8 years kumpafu. You are saying the truth, I'm supporting you 100%. Bro, Betty alitakikana damu ya 250K but wakazima simu, no one helped them. Unaboo tu sana, unafaa ushikwe. Ulikuwepo. Kumbe hata mwanaume wanakuanga na udaku yuu. Uko na lawyer, uko na lawyer kijana. Kama saa hii anakwama na watoto ndio apate utajiri wa Betty. So alimweka leukemia ati uchawi iko. Huyu mtu achunguzwe kama ametairi, hizi ni akili za kehi. I support you on this. Wachaneni na Tash, Mungu ndio anajua yeye ni nani. Kuna kaukweli, chungeni walai. How sure are you ama ni mdomo tu? There are good men out here wanaoa hata mama ako na watoto watano. Yeah, I support these guys. Betty ndio mwanamke wa kwanza kuolewa na watoto, alafu Tash hajakwambia umuamini. Kaukweli kwa umbali. Haki saa zingine unajua kifo, acha nisiongee sana. Lakini wachaneni na huyo jamaa aomboleze manzi. Achaneni na huyo jamaa aomboleze kabisa, like we are not supposed to be talking vitu zingine zenye hata huna evidence.
Mtu hana evidence ai. Ati sio uongo, huyu ako na mambo fiche sana. Wacheni niwaambie, ndio maana mnajipata mahali mkiwa mumerushwa huko, mumekufa ama mumeteswa huko. Juu hamtaki kucontrol, kujicontrol. So guys, what do you think about this video? Because I think this is too much now. This is too much. Ati ichunguzwe kama Betty alikuwa na life insurance policy, yaweza kuwa ndio kiini. Tasha alikuwa mfugo. Sasa hata Tasha hakukua, si Tasha alikuwa US hiyo saa. Tasha hakufanya kosa kupendana na Betty na watoto, muache na maisha ya wenyewe. Yeah. By the way, kila mtu si ashughulike na maisha yake, we. Ama tuachane tu na yeye aongee hiyo kitu imtoke. Ajipate tu mahali atajipata. Juu mimi najua kifo ni kifo na itapata mtu mahali popote tu. Hata kuna wenye wataenda kulala wakiwa wa nini, waende wakufie huko. Kama huyu anasema exactly 100% and he adopted the kids, that's why he killed her to get the kids. Man, you are the second person. Man, you are the second person to see the truth. They were not in love days back before Betty's death. Walikuwa wamekosana. Tashi was not staying alone in Kilimani days after Betty. We, hii nayo ni upuzi mnaleta hapo. But guys, let me know what you think about it.